Ah, shemeji sema, niambie.
Bwana, mimi nimekuja hapa kutokana na jambo lenu. Kwa hiyo nimekuja nataka tuangalie mali mlizochuma.
Yaani wewe tulizochuma mali wewe kama nani yani? Yaani uchume tu mali, wewe mali zinavyotafuta unajua?
Mimi si kaka wa dada.
Ehe.
Ndo kaniambia kwa kuwa mna tofauti, kwa hiyo nimekuja hapa kusikiza tofauti, lakini kaniambia kuna vitu fulani mnatakiwa mgawane.
Eh. Aha, kwa hiyo mshayapanga kabisa kwamba dada akakwambia kuna kitu moja mbili tatu tugawane, si ndio?
Ndo kwa maelezo yake.
Ah, yeye alichokueleza kuna nini na nini? Hebu ongea fasta kama mwanaume.
Kaniambia kuna nyumba.
Ehe, nyumba ngapi?
Kuna nyumba, kuna viwanja, nyumba 5, viwanja vitatu.
Au vipi? Eh. Eh.
Kwa hiyo ndio nimekuja hapa tuangalie dokumenti zinasemaje.
Ah, okay.
Na ndio muamuzi wa mwisho.
Ah, ndio hilo kubwa, si ndio?
Eh, ndio na talaka yangu nipe.
Ah, kwa hiyo una Ah, hebu angalia hizo dokumenti shemeji, turahisishe mambo yasiyo mengi.
Umu bwana, katika vitu vyenu vyote mlivyosema hakuna hata kimoja.
Eh?
Hakuna hata kimoja kilichoandikwa kinachowahusu nyinyi.
Subiri kwanza, wewe umesoma vizuri au?
Nimesoma ndio.
Sasa hakuna vizuri, hakuna hivyo vitu vimeenda.
Sasa unaniulizaje mimi kwamba vimeenda hapo wakati wewe na huyo ndo wamiliki wenyewe, na wewe umeniita hapa, nimekuja nimeangalia, na hizi ndo msemaji wa mwisho. Kila kinachonunuliwa kinaandikwa, dokumenti mlikuwa mnahifadhi. Huu mimi nimeangalia hakuna, na jina la mwisho hili Salumu Saidi Milenge sijui ndo mwenye mali zake.
Ndio mwenye mali zake. Salum Saidi Milenge ndio hizo mwenye mali hizo nyumba viwanja nyumba tano hizo na viwanja sivyo vitatu ulivyozungumza hapo ndio vyote vya mimi sina kitu.
Yaani mimi mnanichanganya kwanza sielewi. Kwani wewe hizo nili umezeka?
Ndio hizi hapo, usinipigie wewe, hebu usijitoe ufahamu. Document hizo hapo hizo. Na kwanza hutaki kuzisoma ushakwambia. Document ni hizi hapo. Unaona hizi? Hii nyumba unaokaa ni nani?
Hebu subiri kwanza nielewe. Kwa hiyo hapa tunapokaa sio kwako.
Sio kwangu.
Ah. Kaka nenda tu bwana.
Vipi?
Kwa kuwa mwenye kashagaili mwenye talaka yake, basi endeleeni kuishi.
Ngoja kwanza sasa ulivyokuja kwa nini usimchukue kwenda kukaa naye kwako wewe?
Mimi siwezi kwenda kuivunja ndoa ya mtu bwana, akaja kukaa kwangu.
Au vipi?
Wewe endelee kubaki kwenye ndoa yako.
Wewe mnafiki toka. Uweze kuvunja ndoa kwa ni kumani zako. Si ulikuja hapo kwa kuvunja ndoa? Si wakaa govi.